Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kassim Kiduku hasasa kwenye mitandao ya kijamii bado halijaisha, halijapoa kabisa. Kuna baadhi ya watu wamekuwa na maswali magumu, lakini pia kuna baadhi ya watu wamekuwa wakijibu, na mimi hapa nataka nikusogezee mjadala ambao unaweza kujitokeza baada ya mmoja kudai ya kwamba Hassan Mwakinyo anahitaji pesa nyingi sana ili aweze kupigana na Twaha Kassim Kiduku. Sasa hoja yake anasema kama Hassan Mwakinyo amekataa kucheza na Twaha Kassim Kiduku kwa mapromota ambao wamemwandalia mapambano mengi ya siku za nyuma mpaka ametoka katika mchezo wa masumbwi. Tumemsikia Twaha Kassim Kiduku akisema kwamba kuna tajiri aliweka mipango yake wazi kusema kwamba wapigane, kila mmoja ataondoka na milioni 250. Sasa swali kubwa na mjadala mkubwa ambao watu wameujadili hapa, huyu mwamba anauliza ni kwa nini Hassan Mwakinyo akatae mapromota wa Tanzania kuandaa pambano lake dhidi ya Twaha Kassim Kiduku, wakati hao hao mapromota ndio ambao wameweza kumwandalia mapambano mara kadhaa ya ndani hata ya nje ya nchi, na amepigana, amepata rekodi nzuri na mwisho wa siku amekaa mahali pazuri. Sasa kwenye majibu ambayo baadhi ya watu pia walikuwa wanajibu mjadala huu, wengi wamesema kwamba Hassan Mwakinyo ameona mbali ya sasa kwenye pambano hili dhidi ya Twaha Kassim Kiduku. Anachoamini ni kwamba pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kassim Kiduku lina hadhi kubwa sana ndani ya taifa la Tanzania, tofauti na pambano lolote ambalo wakali hawa wawili watakutana na mabondia kutoka nje ya nchi ya Tanzania. Lakini pia kuna baadhi ya wengine wamesema kwamba licha ya kucheza hata nje ya ardhi ya Tanzania, Hassan Mwakinyo hakulipwa pesa kubwa kwenye pambano hili dhidi ya Twaha Kassim Kiduku kwa sababu mtaa umeitika. Kwa hiyo kimsingi pesa iwekwe. Sawa, ngoja tuende kwenye mjadala ambao unaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na hii ilikuwa moja kati ya comment ya mdau ambaye alikuja kucomment kwenye ukurasa wa Hassan Mwakinyo. Mimi nikasema kwamba huu mjadala na sisi pia tuupitie, tutazame, tuone je, hawa wenzetu walikuwa wamejadili kwenye mantiki, kuna maana yoyote au itakuwaje? Mdau anafahamika kama Rashid Mawani, anasema kwamba sasa bondia wetu, mapromota hapa nyumbani wamekulipa wewe na mabondia wa nje wengi tu mpaka ukatokea ukaenda Korea, Uingereza na maeneo mengine. Lakini pia hata kuna baadhi ya mabondia wamekuja kucheza ndani ya taifa la Tanzania. Mapromota hawa hawa ndio walioandaa mapambano ya wewe kupigana na mabondia wa nje ardhi ya Tanzania mpaka ukatengeneza rekodi kubwa na wamekulipa. Lakini kwa nini pambano lako na mtoto wa Morogoro mapromota washindwe? Kwa hiyo unataka kulipwa bilioni 50 ndio uweze kusaini? Maana mtoto wa Morogoro kasema promota aliweka mpaka milioni 250, wewe milioni 250 na mtoto wa Morogoro pia angepata milioni 250, lakini wewe umekataa ukasema kwamba ni ndogo. Kwa hiyo hili pambano dhidi ya Twaha Kassim Kiduku kwako wewe lina gharama kubwa kuliko mapambano ya nje. Hili ndilo lilikuwa swali la mdau ambaye aliweza kutengeneza mjadala ya kupitia ukurasa wa Instagram, na watu pia wakaja kutoa mawazo yao kuhusiana na hiki ambacho wamekizungumza Rashid. Akajitokeza mmoja kati ya mmoja akashuka akasema kwamba kwa hiyo Rashidi unataka Hassan Mwakinyo alipwe sawa na Twaha Kassim Kiduku? Mwe mnatumia kidogo. Yeye yeah, pia akawa ameacha swali hili, manake sasa huenda Hassan Mwakinyo alipwe kubwa kuliko ya Twaha Kassim Kiduku. Lakini pia mwingine akajitokeza Msaada akasema kwamba kwa hiyo Hassan Mwakinyo ameshawahi kucheza pambano la milioni 150, ajue kwamba umri unakwenda na hii ndiyo ajira yao, na sidhani kama atapigana milele. Mimi kwa upande wangu nilikuwa na shauri hii pesa milioni 250 ni kubwa sana. Kama kweli kuna tajiri amejitokeza, waingie ulingoni wacheze, kwa sababu ni pesa ambayo inawafaa. Siamini kama kwenye mapambano mengi ambayo wamecheza waishawahi kulipwa pesa kama hii. Jamal Sebo akasema jamani, haya mambo hatuwezi kujua, huenda kila mmoja amejaribu kuzungumza tu katika hali ya kupiga stori, kwa sababu hakuna aliyekuwepo wakati wanafanya mazungumzo na hawa matajiri. Huenda hata Twaha Kassim Kiduku ameongea tu kufurahisha media, lakini mimi siamini ya kwamba pesa kama hii Hassan Mwakinyo angeikataa. Sawa, kwa hiyo mjadala ndio huo, watu wameweza kujaribu kugusagusa kuhusiana na kile ambacho anakisimamia Hassan Mwakinyo kwa kuamini ya kwamba pambano lake dhidi ya Twaha Kassim Kiduku ndani ya ardhi ya Tanzania ni kubwa kuliko hata mapambano ya kimataifa ambayo tayari Chezwa. Kwa hiyo mjadala umekuwa mkubwa, watu wanamuuliza Hassan Mwakinyo kwa nini hataki kukubali milioni 250, lakini pia mdau anamuuliza Hassan Mwakinyo kama mapromota hawa hawa wa ndani ya taifa la Tanzania ndio ambao waliweza kumwandalia mapambano kadhaa ya nje na ndani ya ardhi ya Tanzania. Amepigana na watu wa ndani, lakini pia amepigana na watu wa nje mpaka kufikia hatua ile. Kwa nini leo hii Hassan Mwakinyo aseme ya kwamba mapromota wa ndani ya taifa la Tanzania haoni ambaye anaweza akaliandaa hili pambano? Hiki ambacho amekizungumza hapa, wadau wanaweza kutukumbusha kauli ya Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alishawahi kuzungumza jambo ambalo linaendelea kwenye pambano hili dhidi ya Twaha Kassim Kiduku. Hassan Mwakinyo alisema kwamba mapromota wadogo kwangu nyie ni muhimu na mna maana kubwa sana kwangu, lakini kwenye hili acheni kupiga simu kwangu na kumsumbua meneja wangu. Najua mna shauku na matumaini tu ya kibinadamu, lakini ukweli kati yenu hakuna mwenye uwezo wa kuandaa pambano hili. Kwa upande wangu it is lot of money, ni pambano pesa linaloweza kubadilisha maisha ya promota, kupata hela ambazo hakuzitarajia kwenye karne ya maisha yake yote. That's why also I need to fight. Binafsi sitakuwa daraja la kumfikisha mtu kwenye hela ikiwa sina hela na ifahamu thamani yangu na najua biashara ya ngumi ilivyo. It is real business na sio majaribio ya utajiri. Ikikosekana namna kabisa, upo uwezekano mkubwa pia nikaliandaa mwenyewe kupitia promotion yangu ya Mwakinyo Pros, na bado tutapata TV ya kuonyesha. Understood. Mwisho kunukuu kile ambacho alikiandika Hassan Mwakinyo wakati akiwazungumzia mapromota wa ndani ya taifa la Tanzania kwenye maandalizi ya pambano la Twaha Kassim Kiduku dhidi yake. Kwa nadhani sasa kwenye hoja ya mdau kuhusiana na kile ambacho anamhoji Hassan Mwakinyo, kwa nini anakataa kupigana na Twaha Kassim Kiduku na hakubali kuona kuna mapromota ambao wana uwezo wa kumwandalia hili pambano, japokuwa waliweza kumwandalia mapambano mengi tu ambayo amecheza na yakamfikisha pale alipo. Na ujumbe wa Hassan Mwakinyo ndio huu ambao nimekusomea kuhusiana na mapromota. Wewe kwa upande wako ulikuwa una maoni gani? Lakini kwa upande wangu mimi, namna ambavyo nimemwelewa Hassan Mwakinyo hapa ni kwamba anawakubali na anaelewa kwamba mapromota wa ndani ya taifa la Tanzania waliweza kuandaa mapambano mbalimbali yakimuhusisha yeye na mabondia wa ndani ya taifa la Tanzania, wakimuhusisha yeye pia na mabondia wa nje ya ardhi ya Tanzania, na akakubali kupigana na akakubali kucheza na akapata pesa hata kama ilikuwa pesa madafu. Lakini yeye kwa upande wake anachoamini, pambano lake dhidi ya Twaha Kassim Kiduku ni pambano kubwa ambalo lina pesa nyingi, na ndio maana amesema kwamba mapromota ambao wanamsumbua huenda bado ana zile pesa ambazo alikuwa amepigana kwenye mapambano yake yaliyopita au atapigana kwenye mapambano yake yajayo na mabondia wengine. Lakini kwa upande wake yeye na Twaha Kassim Kiduku anaamini ni pambano ambalo litakuwa na pesa kubwa, kwa hiyo hata yeye pia anahitaji tajiri aweze kuweka pesa kubwa. Mimi ndivyo ambavyo nimemwelewa Hassan Mwakinyo kwamba mapromota wa ndani ya taifa la Tanzania wanamwandalia mapambano, lakini pia walishamwandalia mapambano, amecheza kwa pesa ambayo walikuwa wamekubaliana. Lakini kwenye pambano lake dhidi ya Twaha Kassim Kiduku anaamini promota akija tena na maelewano yale yale ya mapambano mengine ambayo ameshacheza, promota atapata faida kubwa. Kwa hiyo anachotaka ajitokeze promota ambaye ataweka mpunga mkubwa zaidi, kwa sababu ana uhakika hata promota atapata pesa nyingi, na hataki kuwa miongoni mwa watu ambaye wanamsindikiza mtu kupata utajiri. Kwa upande wake Hassan Mwakinyo. Je, kwa upande wako wewe umemwelewaje Hassan Mwakinyo kwenye hili ambalo linaendelea kuhusiana na yeye kukataa baadhi ya ofa ambazo zinatolewa na mapromota mbalimbali? Tukutana kwenye comment kwa hiki ambacho kinaendelea.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.